Sema mama Lundema, sema. Huyu mtoto Rayvanny huyu ujue katuchezesha mpaka si watu wazima tunapiga eti. Sema. Rayvanny. Ah, karibu karibu karibu.
Asante sana bwana.
Karibu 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 karibu. Tulia hapo mwanangu.
Shakaribia.
Mwanangu, manta shida.
Nimekuja bwana, mimi na shida.
Sawa basi, acha nikuitie wakuu uzungumze nao.
Mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu. Una yako habari.
Salama.
Si tumetoka zetu Zanzibar, tulikuwa zetu kwenye mipasho yako. Tumekuja sikiliza matatizo yako.
Mimi hapa nimekuja na shida yangu kubwa sana. Yaani mtaani wananiloga.
Ah. Ah.
Mambo yangu hayaendi. Hapa nilipo naugua matatizo ya moyo na pressure
Ah, ah. Mama, wanakuloga eh?
sana.
Wanakuloga mno yani.
Sana wananichezea yani.
Kwa hiyo wewe shida yako kubwa presha.
Na mchezoni kwenyewe sina nguvu aina yoyote.
Aha. Kwa hiyo wewe shida yako kubwa presha, moyo na mchezoni hoi hoi goegae, si ndio?
Sana.
Oya. Mwanangu. Mwanangu wewe ulogo.
Sasa silogo vipi?
Na hii siri ninayokupa kawaambie na vijana wenzio. Wewe ulogwi. Na ili uepukane na magonjwa yasiyoambukizwa kama moyo, presha, kansa na mengineyo, mwanangu unatakiwa upige mazoezi. Na mazoezi sio lazima uende jimu. Sio lazima uende jimu. Unajua design unawezekana hata mambo yale umeenda kwenye magorofa si makubwa yale. Wewe achana na mambo ya lifti. Wewe panda ngazi mwanangu, mdogo mdogo. Kama una haraka una troti. Si unaelewa? Mambo si kida safari kidogo tu boda boda sijui. Mwanangu yale achana nayo. Si unaelewa? Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Alafu hata nyumbani ukikaa kuna vishughuli vidogo vidogo vya kutoa jasho vile nini, unaweza ukachukua hata kamba ukaruka nusu saa. Mimi mwenyewe mganga na mganga mchongo, lakini nina kamba hapa. Mimi mwenyewe napiga tizi. Mimi mwenyewe napiga tizi hapa. Mimi mwenyewe tizi oya. Tena nina laba zangu afu hii time ya tizi unajua imefika. Mtu ni afya babu.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.